Kusikiliza mawaidha, si ndio ndugu zangu? Sheikh Abubakar, karibu. Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Alhamdulillahi bini'matihi tatimu salihati wa ashhadu an la ilaha illa Allah waliyus salihin wa ashhadu anna sayyidana wa nabiyyana wa azimana Muhammadan Rasulullah. Baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma mtume wetu kiongozi wetu Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tunamuomba Allah subhanahu wa ta'ala kama jama'ana fi hadha almasjid an yajma'ana ma sayyiduna Muhammad fil janna, kama alivyotukusanya Allah siku hii tukufu katika msikiti mtukufu siku ya Ijumaa, tunamuomba Allah subhanahu wa ta'ala atukusanye peponi pamoja na mtume. Ndugu zangu Waislamu, tuna furaha kubwa, mimi binafsi kwanza ya kusimama mbele ya wazee wangu na shekhe zangu wako hapa, na mimi ni mchache wa ilmu, bado ni talibul ilm, natafuta ilmu kwao. Kuzungumza mbele ya wazee wetu ni amri tu, kwa sababu wao ndio walezi. Ndugu zangu Waislamu, hutuba tumeisikia vizuri. Hutuba imezungumzia umuhimu wa ukweli. Tazungumza dakika 10 tu, kwa sababu hutuba inajitosheleza sana sana, ila nakuomba Muislamu, hizi dakika 10 weka nia, yale madhambi yako yote unayojua umeyafanya ya siri na dhahiri, iwe ni kafara, Mwenyezi Mungu akusamehe. Ittaqullaha wa qulu qawlan sadida. Munasaba wa khutba, japo nimechelewa kidogo. Ya ayyuhalladhina amanu ittaqullaha wa qulu qawlan sadida yuslih lakum a'malakum wa yaghfir lakum dhunubakum. Waislamu, khutba hii iliyozungumzwa hapa ni ya kielimu, ni ya kiufundi.